Wazee wenzangu, ukiachana na wivu, eh? Ukiachana tu na wivu, hmm? Wewe unaona tunaendelea namna gani? Wewe ukiona unaona tunaendelea namna gani? After 3 days tuna massage hiyo uso. After 2-3 days, after 3 days dakika tu ni 5, unaona, dakika 10 unaguzaguza hiyo uso yako, unaimassage, unaamusha hizo nini, unaamusha hizo muscles, unaziambia hoya tunini tukue active. Unaona? Sasa mimi venye wewe unaendanga unanunua nini? Sasa wewe venye unanunuanga toys za watoto, unanunua toys za watoto. Sasa mimi siku hizi nanunuanga zangu. Unaona? Nikishanunua toys zangu kama hizo, sasa usiku before nilale, mi siongeangi na watu usiku, hapana. Mi siendangi mahali usiku kama wewe unaendanga sijui wapi kukula mushene. Hmm? Ni ukule mushene ukiendelea na kuangali, na kunini na kufanya hivyo uso yako na kumassage. Mama, tulisema tutafanya nini? Tutajiangalia tuzeeke tukiwa tunafaa kuzeeka tukiwa fiti. Si ati hata watu wanaogopa wanasema, mi nikizeeka nitafanana na fulani, mpaka watu a. Wacha tufanye watu waone uzee si nini, si ugonjwa, uzee sio ulemavu, uzee sio kuparara, uzee si eh? Uzee si kitu ya kuogopwa, uzee ni kitu ya kujivunia na kufurahia. Unaona, uzee ni kitu yenye tunafaa kufanya nini? Kushukuru Mungu, kwa sababu wengi walitamani kufika mahali tumefika, hawakufika kwa mapenzi ya Mungu. Sisi kama tumefika, hmm? Ni kwa nini tufiche? Hmm? Ukiitwa mzee unakasirika, na wewe tu ni mzee mwenzangu na unajua na uko hapo. Hmm? Msiogopange uzee. Uzee ukikubali uzee utakukubali. Uzee ukikubali uzee, uzee unakukubali. Ukianza kuogopa uzee, uzee unakunini? Unaanza kukunini. Lazima ufike hapo. Hiyo ni age na lazima ufike. Unaona? Na ndio mimi nakujanga hapa najiita mzee, nawaita wazee wenzangu. Ndio msione ati kuzeeka ama kuitwa mzee ni kitu mbaya. Hapana. Tunafaa tuenjoy na pia tuonyeshe wadogo wetu kuzeeka ni neema, na tunaweza tukanunua tools kama hizo hata tukiwa wazee na tunacheza nazo. Unaona? Niliwaambia ukipata katoto mahali tu kamekaa hivi ndwe katoto kako, lakini usichukue katoto kajirani ukapatie chira. Unakaambia kakuja kakumasaji masaji kichwa. Unaona? Oh, watoto wanarukaruka hapo wakichafua nyumba. Waambie wakuja wakumasaji. Hmm? Inakuanga mzuri sana. Nunua tools kama hizi za kutengeneza uso. Kama huna hiyo ngwasha, unaweza ukatumia hata kijiko na mikono yako. Unaona? Ukiwa tu na hizi, ni ile tu inarahisisha mambo, unaenda haraka haraka juu sisi ni watu wa haraka haraka. Unaona? Juu ukisema utumie mikono, unaanza kusikia kuboeka, kuchoka. Sasa unaweza ukatumia hiyo ngwasha. Unaona? Unatumia ngwasha. Hivyo hivyo tu. Unatumia tu ngwasha hivyo pole pole. Hii nayo si lazima. Nimewambia hizi vitu ni ile tu inarahisisha mambo. Unaona? Ni ile inarahisisha. Na hizi vitu mkiendanga hizi saluni kubwa, si mnaendanga mnalipia pesa nyingi mfanyiwe. Unaweza ukajifanyia tu hapo. Unaweza ukajifanyia tu hapo kwako. Wewe tu mwenyewe. Hiyo kidogo kidogo unafanya inasaidia. Usidhani ati isaidii. Hiyo tu kidogo kidogo change iko. Utaona change. Mimi nakwambia ninaona change. Nyie hamwezi mkaona change kwa sababu mtaonaje na mko na wivu. Kwani unadhania kuona change ni rahisi? Eh? Change hamwezi mkaona kwa sababu tu ya hiyo kawivu. Lakini unaweza. Ndio mimi nawaambianga mimi kukuja bila filter ni kawaida. Unaona, mi si lazima ati niweke filter ndio ni feel like sijui ni mi nakujanga bila filter namna hiyo. Na siogopi. Kuna mtu haezi akakuja hapa TikTok bila filter, haezi.
Haezi kabisa. Hmm? Lakini mi nakuja nayo vizuri kabisa. Filter nakuja bila nayo na mnaniona natamba, nashukuru Mungu. Hmm? Sasa we nikikwambia kuja na filter hauwezi, na ndio maana unatuchambanga ukiwa hapo chini. Unapata mtu mpaka ameweka private account ati na anakuja kunichamba. Hmm? Na ameweka account private na akona nguvu ya kukuja mimi kunichamba. Ati hmm? Ye kwanza ameweka account, hakuna hataki hata mtu amuone kwa sababu ya vile yako. Nao ndio wachambaji wakubwa. Mimi nawaonyeshanga tu hivi ile kuwapatia morale na kuonyesha hizi vitu unaweza ukafanya hata ukiwa mashambani, hata ukiwa hapo kwa Waiguru. Alafu kitu ingine imenisaidia sana na sikuwa nikijua mwanzoni ni maji baridi. Huku Arabuni ni ngumu sana kupata maji baridi, kila kitu inakuanga moto. So tunakujanga huku tunajieka na hizo maji moto, kuoga na maji moto. Maji moto ni mbaya sana. Kama uko Arabuni, avoid hiyo maji moto kabisa. Oga na maji baridi, inasaidia mpaka damu kutembea vizuri, inasaidia vitu nyingi, na ukianza kuoga na maji baridi hautaitamani kuoga na maji moto. Mnaona sasa tunaingia kazini. Ya, sasa hiyo ni ile niliwaambia tape ya kuziba hiyo nini. Utasikia watu wengine wakisema "Yeee." Hmm? Wale watu wako na mdomo kaya. Hiyo ni tape na ishiki vizuri juu nilikuwa nimepaka mafuta. Na simuliana nilitengeneza siramu yangu. Mimi simu ndio sina nzuri. Mngekuwa mnanisupport hata ningekuwa na simu nzuri sahii ningekuwa mnaniona vizuri. Sasa huwezi ukaniona vizuri juu simu ni mbaya. Unaona? Lakini nakuja tu nayo ikiwa hivyo. Unaona? Hapo mpaka nilikuwa hiyo ni night dress yangu ya joto juu nalalanga hapa na nduthi. Na lazima nduthi ikae on. Unaona? Unafurahia kidogo mama. Unataka kufurahishwa na nani? Hii maisha kwani si ni leo tu, kesho ni ya God. Ruka ruka, furahia. Hmm? Alafu hiyo ni simsim. Na dark chocolate akiwa mama mnakulanga dark chocolate. Hiyo ni simsim. Unaona? Eka kitu bahari yake bahari moja. Ukiamuka unaamuka nini zikiwa fiti. Unaona? Alafu hiyo ni dark chocolate. Wamama mnajua venye ka dark chocolate kanakuanga kazuri. Ndio mnaona nafurahia. Unaona hiyo kafuraha. Unakula unafua unafuraha. Ako ni karus maua. Juu sasa usipojipenda nani atakupenda? Hata ukikufa hawatakuletea maua, watakuletea zile maua mbaya. Jinunulie maua. Furahia mama mwenzangu. Bado wewe ni msichana hujazeeka. Unaona? Nikakumbuka we.